2024 ni mwaka ambao umeanza na pilika pilika nyingi, hususani kwenye tasnia au kwenye kiwanda cha muziki, na tumeuanza vizuri zaidi kwa kazi za moto kwelikweli. Usafini pale tumepokea kazi ya Mapozi, Simba la Masimba Dangote akiwa amemshirikisha Babylon Busy pamoja na Jay Melody, J Once Again. Sasa huku kwa upande wa Konde Boy, Konde Music, Konde Gang wao pia wameachia I Made It. I Made It imewashirikisha wasanii wawili kutoka mataifa tofauti, Bobby Shmurda kutoka pale USA, maandishi matatu Marekani, pamoja na Beni kutoka hapa Kenya, Afrika Mashariki. Tunafahamu na tunaujua vizuri na vyema zaidi uwezo wa msanii huyu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale wanaoliunda kundi la Sauti Sol na kazi zake tunazifahamu. Sasa I Made It imepokelewa na jamii, imeikubali zaidi kazi ya msanii Harmonize, na Harmonize pia ameshare hiki leo kupitia Instagram yake kuonyesha namna gani mapokezi ya I Made It yameenda mbali zaidi, na hii inamuonyesha jamaa mmoja, huyu jamani mzungu, sijajua anatokea taifa gani, ila alichokiandika kwamba powerful message, it's your time, just do it. Anasema kwamba ni ujumbe wa nguvu na ni muda wako wa kufanya, akiwa amemaanisha hivyo. Na jamani, kama namna gani anaelezea ngoma ya I Made It ya msanii Harmonize, namna gani ina inspire, namna gani ilivyobeba ujumbe kwa jamii, kuwahamasisha watu wake kuona kwamba kile wanachokifanya hata kama anapitia magumu kiasi gani, basi endelea kufunga buti, mazuri zaidi yanakuja. I Made It imepokelewa vizuri, jamii imekubali kutokana na ujumbe ambao imebeba. Melody pia imebeba umo, lakini kwa upande wa comment waja nao wanayakwao hapa. Mmoja anasema huyu mzungu hawezi kuongea, matikiti kudondoka, matikiti kudondoka. Jamaa anacheka. Moja ya utani hii, ni moja ya zile verse za msanii Diamond Platnumz ameimba hii ya matikiti kudondoka, watu wakikubali emoji za moto. Mwingine anasema ameeleweka bro. Mambo ni mengi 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 mengi. Wengine wakisema Konde nice song. Ni namna tu ambavyo Konde Gang, Konde Music, msanii mwenyewe Harmonize ambaye anaishikilia jina la record label hiyo amefanya kazi nzuri na jamii imeipokea. Wewe kwenye I Made It, kipi ambacho kimekuvutia zaidi au kipi ambacho umekipenda zaidi kwenye kazi hii mpya ya msanii Harmonize? Drop your comment hapo, sisi tutaisoma, tujue kwamba kipi kimekuvutia zaidi. Pengine unaweza ukawa haujaelewa kile kilichoimbwa kwenye nyimbo hiyo kwa sababu ya slang. Vipi kuhusiana na melody au vipi kuhusiana na mdundo kwa maana ya beat ambayo imetengenezwa? Hii ni Wispoti TV, tupo kukupa yale yanayojiri na tupo kukutayarishia na kuhakikisha unapata kilicho bora zaidi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, imehaliliwa na Augusto Tabibu.